Katika kuhakikisha anaunga mkono juhudi za serikali kwenye utoaji bora wa elimu kwa wanafunzi wa Kitanzania, MNEC wa Taifa ambaye pia ni mzaliwa wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, Leonard Qwihaya ametoa msaada wa vitanda na viti vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 katika shule ya sekondari Pasiansi iliyopo wilayani humo. Akizungumza kwa niaba ya MNEC huyo kwenye mahafali ya 16 ya shule ya sekondari Pasiansi, Marco Kabadi ambaye pia ni diwani wa kata ya Kisesa amesema kuwa Qwihaya ameamua kuchangia vitu hivyo ili kuwajengea mazingira mazuri wanafunzi na walimu katika kutimiza majukumu yao.
Kumekuwa na mapungufu mengi ambayo kwa kweli hapa shuleni kuna hostel, lakini tulikuwa na mapungufu ya vitanda, mapungufu ya viti vya walimu na mengine na kompyuta na mengine mengi, na uchakavu wa mazingira ya madarasa. Lakini unajua katika kila jambo huwa tunaanza na kipaumbele. Baada ya kumshirikisha MNEC Qwihaya akaona jambo kubwa na kumshirikisha mwalimu mkuu wa shule kumuuliza, akasema kwa kweli changamoto namba moja ni vitanda vya wanafunzi, maana kuna wakati watoto wetu wanalala wawili wawili, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kwa huruma ya MNEC wetu Qwihaya, baada ya kumshirikisha akasema mimi, yeye Qwihaya akatoa vitanda 20 ambacho sasa hicho kitatosha kwenye bweni moja. Na kwa kweli kitanda kimoja kwa gharama yake, baada ya kuwauliza mkuu wa shule akasema kila kitanda kina kosti 140,000. Sasa kwa vitanda 20 sawa na gharama ya 2,800,000 ambacho leo Qwihaya amewapa wanapasiansi na kwa upendo wake na unyenyekevu mkubwa. Lakini sambamba na hilo akasema hatuwezi kuishia hapo. Hatuwezi kuishia hapo. Akasema lazima ni vizuri tukagusa na mazingira ya walimu, maana walimu ndio wanaowazalisha watoto hawa kama kiwanda, ndio wanaowatengeneza. Kwa hiyo wakiwa kwenye mazingira mazuri na wenyewe angalau wakaona na penyewe waguse kidogo, akatoa viti 30 ambapo mapungufu yake ilikuwa viti 38. Sasa yeye amesema atatoa viti 30 ambao sasa inapelekea kwa gharama hiyo ukiunganisha vitanda 20 pamoja na viti 30 inapelekea milioni 3 na ushee huko kuelekea kwenye milioni 4, ambacho leo MNEC wa Taifa Qwihaya ameona kwamba awatie moyo wanafunzi hawa na Wanailemela kwa ujumla wao.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pasiansi amesema kuwa baada ya kumaliza mahafali kama walimu wana jukumu la kuwaweka sawa kisaikolojia wanafunzi katika kuelekea mitihani yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mtaki, Mwalimu Shanyangi, ni mkuu wa shule ya sekondari Pasiansi. Leo tumekuwa na mahafali ya 16 ya shule ya sekondari Pasiansi ambayo mahafali imeenda vizuri, wazazi wameenda vizuri pamoja na wanafunzi. Baada ya mahafali hii kuanzia Jumatatu sasa tutakuwa tuna mikakati mizuri kuelekea ufaulu. Tutaweka watoto vizuri kisaikolojia na marekebisho machache machache ambayo yalikuwa hayajawekwa vizuri.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wanaotarajia kufanya mitihani ya kuhitimu kidato cha 4 wamesema kuwa wamejiandaa vizuri na kuongeza kwamba hawapo tayari kujiingiza katika ushawishi wa aina yoyote katika mitihani hiyo.
Kwa majina ninaitwa Adija Msham, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka huu na leo ndo siku ya mahafali yetu. Mitihani ni mirahisi sana kama mtu umejiandaa, na kiukweli kwa sisi wanafunzi wa Pasiansi tumejiandaa yani kikamilifu, kwa sababu tumekuwa tunakaa hapa kambi, tumekuwa tukisoma na kuona mitihani ikiwa ni mirahisi tu, kwa sababu tumefanya mitihani mingi na tuna uzoefu wa kutosha. Wanaofanya udanganyifu kwenye chumba cha mtihani ni hatari, maana unaweza kufutiwa matokeo. Kwa hiyo wanafunzi wote tujiamini na tufanye mtihani wetu vizuri, kwa sababu mtihani ni mtihani kama ya kawaida. Tofauti ni kwamba ule wa taifa na hii ya kwetu ni ya ndani.
Nawaambia wazazi kuwa wanafunzi wote wanahitaji kupata haki ya elimu kwa usawa. Kwa mfano kama sisi mabinti sasa hivi tuna fursa nyingi na tunaweza, kiukweli tunajituma. Kwa hiyo wasiwalazimishe watoto kwenda kuolewa, cha msingi ni kuwaendeleza kimasomo ili waweze kufikia ndoto zao. Mimi nawashauri wanafunzi wote wanaofaulu kwenda kidato cha tano waweze kupewa nafasi ya kuendelea na si kuwabagua watoto wa kike.
Kwa majina naitwa Nyachiamo Nyajali Masamaki, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Pasiansi Sekondari iliyoko Mwanza, kata ya Kaikau. Kama shule na bodi ya shule na wanafunzi pia tumekaa kuhusu hilo swala la tumegundua hiki kitu sawa kinafanyika, lakini kama sisi shule tunashauri huo udanganyifu unaweza ukiufanya ndio kapelekea kuchukua matukio katika shule yetu. Kwa hiyo sio vizuri, na washauri wanafunzi kama wanafunzi wenzangu tusome kwa bidii ili tuende katika mtihani, ufanye wewe kama wewe kwa akili yako.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.